Wanamwandaa sasa kwa siku hizi mpaka Ijumaa. Katika siku hizo wanapaswa wale majani machungu. Hayo majani machungu kwa siku sita hizo, kuanzia hiyo Jumapili mpaka Ijumaa ni siku sita. Alafu siku ya Sabato ndo watamla Pasaka, yule atakayemchinja siku ya Ijumaa. Hivi Wayahudi kuanzia jana wanakula majani yale yenye uchungu sana. Lengo ni kukumbuka kukombolewa kwao kutoka Misri, kutoka utumwa wa Farao. Waligandamizwa sana na Farao kwa miaka 430, wakakombolewa. Sasa ili kukumbuka kwamba walikuwa wamegandamizwa, ndio wanakula hayo majani yenye uchungu sana kutoka Jumapili jana mpaka Ijumaa ijayo, ili kukumbuka Mungu alivyowakomboa kutoka na utumwa huo wenye kugandamizwa sana. Sasa hizi siku sita hizi kabla ya Pasaka, wanavyofanya ni kwamba kusali, kutafakari ukombozi wao kutoka Misri. Yesu anachukua siku hizo hizo kwa Wakristo watafakari kwa namna ya pekee jinsi walivyogandamizwa na Shetani Ibilisi katika dhambi walizokuwa wanatenda. Hizi dhambi ni kweli utumwa. Mtenda dhambi ni mtumwa wa Ibilisi. Sasa wewe unapendezwa na dhambi, kumbe unakuwa katika utumwa. Hivi ni wakati wa kumwambia sasa Shetani, sitaki tena. Na unafanya kwa namna pekee kwa kula hayo majani ya uchungu, kwa kuachana na dhambi. Ni wakati wa pekee wa kutubu, kutafakari maisha yako na kuachana na Ibilisi ili kumwendea Kristo. Sasa unapofanya hivyo, maandalizi ya siku sita, zinakuja siku tatu maalum zinazokaribia hiyo Pasaka. Na siku hizo tatu maalum ni Alhamisi Kuu, Ijumaa Kuu na Jumamosi Kuu. Hizi tufanye nini ili tufufuke siku ya Pasaka pamoja na Kristo? Tunaanza na Alhamisi Kuu. Alhamisi Kuu ni siku ya pekee ya kutafakari juu ya upendo wa Mungu kwetu sisi binadamu. Ametupenda vipi? Katupenda upeo. Upeo hapa maana yake wa kujitoa kabisa, akujiachilia kwa ajili yetu sisi binadamu. Ukisoma Injili ya Yohane, kaisome sura ya 13, anzia aya ya kwanza mpaka aya ya 17. Naomba ukasome taratibu sana, pale utaona upendo wa Mungu kwetu sisi binadamu. Upendo wa Mungu una tabia kuu tatu. Hizi lazima uwe nazo kama una upendo huo wa kimungu. Kama una tabia hizo, usijidai hata mara moja kwamba una upendo wa kimungu.
Tabia ya kwanza ni ya kujitoa nafsi yako kwa mwingine, si kutoa vitu. Kutoa vitu ni ishara ya upendo wa kibinadamu. Unampenda rafiki yako sana, utamnunulia saa nzuri, utampa simu nzuri, utamnunulia hata pengine gari, utamnunulia kitu cha kupendeza sana, utatoa vitu. Huu si upendo wa kimungu. Utaka utoe cha thamani kiasi gani? Upendo wa kimungu utaanza kudhihirisha unapojitoa wewe mwenyewe kwa mwenzako. Akuthamini ulivyo na wewe umthamini alivyo, na unakuwa kwake. Hii inaonyesha Mungu alivyofanya kwetu sisi. Katika kuonyesha upendo wa kujitoa, Alhamisi Kuu tunasherehekea vitu au matukio makuu matatu, yote ni ya kujitoa. Tukio la kwanza ni ile la kuwekwa Ekaristi Takatifu. Ekaristi Takatifu ni kilele cha upendo wa Mungu kwetu sisi alipojitoa mwenyewe kwa chakula chetu. Hatumuuli malaika wala binadamu wala nani, tunamla Yesu ambaye ni Mungu. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, na Mungu ana uzima wa milele. Tunaambukizwa kupata uzima wa milele kwa kula mwili wa Yesu na kuinywa damu yake. Hii maana yake tunamula Mungu ili tuwe miungu, ili tuwe na uzima wa milele. Uzima wa milele ni wa Mungu, si wewe. Wewe una uzima wa milele, ila Mungu anao. Sasa anakuambukiza, anakupatia uzima huo huo alionao yeye, anajitoa kwako. Haya tunasoma katika Injili ya Yohane, ukisoma sura ya 6 hasa aya ya 54, 56 na 58, jinsi ya Mungu alivyojitoa kwetu sisi katika Ekaristi Takatifu. Mpaka Zaburi ya 82 aya ya 6 inasema kwamba haujui au hamjui kwamba nyinyi ni miungu. Umungu wetu tunaupata hapo tutakapomla Yesu. Kwa sababu hii wote tunatakiwa tujiandae kupokea Ekaristi Takatifu, kwa sababu tunakwenda kumla Mungu. Ole wako ukimla katika hali mbaya, kwa sababu Mungu hakai katika dhambi. Hivi lazima kwanza kujitakasa, kutubu na kuungama dhambi ili umpokee na ufaidike na hiyo Ekaristi Takatifu. Nje ya hapo unajilaani mwenyewe, kwa sababu Mungu ni mtakatifu. Iweni watakatifu kwa sababu mimi Mungu wenu ni mtakatifu. Anasema hayo katika kitabu cha Walawi sura ya 19 aya ya 2. Na hivi kuwa watakatifu lazima tuige mfano wake mwenyewe alipokuwa naishi kitakatifu kwa kujitoa. Na katika kujitoa huko anaonyesha pia katika kitu cha pili tunachosherehekea siku ya Alhamisi Kuu, nacho ni upadirisho. Upadirisho Yesu aliutoa siku ya Alhamisi Kuu kwa maneno yafuatayo: fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Hayo maneno tunayapata katika Injili ya Luka sura ya 22 aya ya 19. Hayo maneno Yesu aliyatoa baada ya kugeuza yeye mwenyewe mkate kuwa mwili wa Yesu na kuwapatia wanafunzi wake wakala, na baada ya kugeuza divai kuwa damu yake na kuwapatia wanafunzi wake wakanywa. Ndipo alipowaambia, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Anawapa uwezo wa kubadilisha mkate kuwa mwili wa Yesu na kubadilisha divai kuwa damu ya Yesu. Maana yake tena anajitoa Yesu kuwa chakula. Mungu anakuwa chakula cha binadamu, kama vile kule jangwani wale Waisraeli waliambiwa walikula chakula cha malaika, hawakutamka Mungu. Wewe unakula chakula cha Mungu, unamla Mungu. Ni ya upekee kabisa, haijatokea hiyo na haitatokea. Kujitoa Mungu awe chakula kwa binadamu, ndivyo unavyofanyiwa. Kwa sababu hiyo ujiandae ipasavyo ili kuwa kweli chakula, kuweza kuwa na hali ya kuweza kumpokea Yesu na kuwa chakula. Nini kinatokea? Tunapomla Mungu tunakuwa miungu, ile Zaburi ya 82 aya ya 6. Sasa ujitafakari mwenyewe. Je, unapokula ni kweli unageuka kuwa kama Mungu? Kama hujageuka kuwa kama Mungu, umekufuru, kwa sababu hukumpokea ipasavyo. Ukimpokea vizuri, hakika utageuka. Usipompokea vizuri, utakuwa mbaya zaidi. Hivi wengine wanampokea, wanarudi nyumbani wakiwa wabaya zaidi kuliko walivyoingia kanisani, kwa sababu kumpokea vibaya Mungu huyo ndivyo unavyokuwa mbaya zaidi. Hivi jitafakari, kama anavyosema Paulo katika waraka wake wa kwanza kwa Wakorintho sura ya 11 aya ya 26 hadi ya 32. Anasema, ndugu yangu, kabla hujajongea Ekaristi, jitafakari. Wewe una nini ndani ya moyo wako? Una chuki, kisirani, kisasi dhidi ya yeyote? Usiende. Kama moyo wako uko safi, jongea, la sivyo unajipalia makaa, utakwenda kuungua zaidi kuliko chakula. Hivi ni chakula cha pekee kinachoweza kujinyonga wenyewe ama kinachoweza kutusaidia na kuwa bora zaidi kadiri tunavyojiandaa. Sasa ili kazi iendelee, maana yeye alikuwa anatoka, basi akawapa wafuasi wake uwezo wa kugeuza. Kumbuka aliwapa hawa mitume, wengine wanasema 11, saa mmoja alishaondoka, lakini hao waliwapa wenzao baadaye maaskofu. Hivi wao ni maaskofu wa kwanza wa kanisa Katoliki, mitume wale 11. Baadaye wako wengine akina Tito, akina Timotheo na wengine wengi ambao hawajatajwa, lakini waliwapa wao. Lakini jinsi kanisa lilivyokuwa linaendelea Na wafuasi wakaongezeka, ikabidi hatuwezi kuwa na maaskofu tu, ndipo wakawapo wengine wanaoitwa mapadre. Mapadre ni wasaidizi wa maaskofu katika kuhubiri, lakini hasa katika kutolea sadaka hiyo ya Yesu ambayo ni ya pekee sana kwa ajili ya wokovu wetu, kuwapa watu chakula cha kimungu. Ndio maana leo kuna padre na maaskofu, ni hao tu ndio wanaoadhimisha misa. Hakuna misa bila padre, bila askofu. Ibada yoyote ikifanyika, hatuiti misa kama haina askofu, haina padre. Useme tu ibada bila padre, bila askofu, hakuna kutamka misa. Ukitamka misa tu, maana kuna padre au kuna askofu. Nje hapo usitamke misa. Haipo misa yoyote bila kugeuza mkate kuwa mwili, bila kugeuza divai kuwa damu. Sasa uwezo huu ni wa pekee kwa sababu ni Yesu mwenyewe anayegeuza, si binadamu kaweza kugeuza mkate kuwa mwili wa Yesu wala divai kuwa damu ya Yesu. Ni Yesu mwenyewe anatumia sauti ya padre, anatumia mikono ya padre kugeuza hiyo. Pale inapotamkwa huu ndio mwili wangu, anayetamka pale ni Yesu. Muone Yesu katika yule padre akitamka huu ndio mwili wangu, na unakuwa kweli mwili, kwa sababu Yesu mwenyewe anatumia kinywa cha yule padre kugeuza mkate kuwa divai, kugeuza mwili kuwa divai. Ndio maana padre anapoadhimisha misa, anaadhimisha katika nafasi, katika nafsi, sio nafasi, katika nafsi ya Yesu. Anaichukua nafsi ya Yesu katika padre. Padre anaingiliwa na Yesu. Yesu sasa anafanya kazi hiyo, anatamka kupitia padre, anatembea kupitia padre, anashika mkate kupitia padre. Ni Yesu mwenyewe anafanya kazi hiyo, na ndiyo maana usimwangalie padre kama padre, angalia Yesu aliyomo ndani ya padre anayefanya kazi hiyo. Na ndio maana pale itakuwa misa, misa anayeadhimisha ni Yesu Kristo. Ndio maana inaitwa misa, ni sadaka ya Yesu Kristo aliyeitoa mwenyewe pale msalabani, na anairudia altareni. Yeye mwenyewe Yesu anairudia kwa nafasi ya padre au mikononi mwa padre au kwa nafsi ya padre. Yeye mwenyewe anamtolea Mungu Baba kile alichokitoa kule Kalvari, anakitoa tena pale altareni, lakini yeye yuko mbinguni, anakuja sasa kwa nafasi yake kuja kutoa hiyo sadaka kupitia padre. Hivi usimwangalie padre alivyo, mwangalie Yesu anayefanya kazi ya kumtolea Mungu Baba ile sadaka, hapo utafaidika. Hivi ni upendo wa Mungu wa kujitoa hata kuja kumtumia binadamu ili atoe sadaka yake kwa Yesu, kwa Mungu huyo Yesu. La tatu tunalosherekea ni inaitwa upendo wenyewe. Alitoa amri ya upendo, pendaneni kama mimi nilivyowapenda ninyi. Haya tunayapata katika Injili ya Yohane sura ya 13 aya ya 34. Huu upendo alisema, pendaneni kama nilivyowapenda ninyi.
Amri hii kaiboresha katika maana kwamba amri za Mungu ambazo zinasema mpende mwenzako kama nafsi yako. Hii ndio amri yenyewe hiyo, mpende mwenzako kama nafsi yako, au jirani yako kama nafsi yako. Hivi hii inaanza unavyojipenda, mpende na mwenzako. Ni hafifu, si timilifu, si amri nzuri sana. Amri nzuri anakuja kuiboresha Yesu anaposema mniangalie kwanza mimi, usijiangalie mwenyewe. Upendo wako binafsi huo hautakuwa upendo wa kimungu. Mwangalie Yesu, penda kama Yesu alivyopenda. Kapendaje Yesu? Yesu kapenda kwa fadhila kuu mbili. Fadhila ya kwanza ni ya unyenyekevu. Yesu alikuwa mnyenyekevu. Huwezi kumwona umungu wake alipokuwa anatembea hapa duniani. Angeweza kuonyesha huo, watu wangetishika sana. Lakini kawa mnyenyekevu. Kwanza kazaliwa kwa mwanamke ambaye hakujulikana, hakuchaguliwa katika wanawake wa makuhani, wa Mafarisayo, wa waandishi ambao walikuwa wa maarufu sana. Kenda kwa mwanamwali kwenye kijiji kilichodharauliwa cha Nazareti. Hakuna aliyefikiria hata kimoja, hata mara moja, kwamba angetokea mwanamwali kutoka kijiji cha Nazareti amzae Mungu. Mungu kamchagua yeye kwa unyenyekevu wote, ili watu wasifikiri kwamba ukuu unatokana na ufahari wa hapa duniani. Alafu akaishi katika kijiji hicho. Kwa kweli yeye ni mwana wa Daudi. Mwana wa Daudi mji wake ni Bethlehemu. Hivyo angeishi Bethlehemu, lakini aliona na malaika, nenda kaishi Nazareti. Ibidi Yosefu ati kwenda kuishi katika kijiji kilichodharauliwa. Ndiyo Mungu ameishi kule. Mungu akamchagua Yosefu, si mtu maarufu. Yosefu ni mseremala. Kazi ya useremala ilidharauliwa Uyahudi wote na Israeli yote. Waisraeli kama moja unaifanya kazi ya useremala, unaita duni, we ufai. Ndiyo kazi aliyofundishwa Yesu Mungu. Yosefu alikuwa mseremala, na licha ya kuwa baba mlishi wa Yesu akabaki mseremala, akamfundisha Yesu kuwa seremala. Mwana wa seremala huyu atatuambia nini? Akadharauliwa Yesu katika Injili ya Marko sura ya 6 aya ya 1 hadi ya 6. Ni udharau kutokana na unyenyekevu, na ndio maana akatualika sote, njoni kwangu mjifunze kwangu. Tujifunze nini kwa Yesu? Hakusema chochote isipokuwa njoni kujifunza kwangu unyenyekevu. Injili ya Mathayo sura ya 11 aya ya 29. Mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Yesu huyo hakusema kitu kingine chochote, na mjifunze hicho kwangu, mjifunze kwangu unyenyekevu na upole wa moyo, hakuna kingine. Hii ni fadhila kuu ya upendo. Kama wewe una upendo huo, hebu ifikiria fadhila hii ya unyenyekevu, kiasi gani wewe uko mnyenyekevu, kiasi gani wewe unajivuna. Na tunajivunia kutokana na karama tulizo nazo. Sasa hizo karama kwanza umepewa, hakuna chochote ambacho hukupewa. Una nini cha kujivunia? Kama una sauti nzuri, kama Una akili nzuri ya kitu gani sijui, yote hiyo umepewa. Hebu jinyenyekeshe, tumikia hiyo kwa unyenyekevu wote, kwa kutumikia wengine. Usianze kujivuna kwa hicho ulicho nacho, si chako, umepewa. Na wewe onyesha unyenyekevu. Unyenyekevu wa namna gani? Kamwone Yesu. Hakuna mwenye karama nyingi kama Yesu, mwenye akili nyingi kama Yesu, mwenye ufahari kama Yesu, ama alivyoishi. Hata aliposhawishiwa kujitupa kutoka kule hekaluni au kule juu mnara wa hekalu, akasema usimjaribu Bwana Mungu wako. Angeweza kujitupa na kule angedakwa, lakini huu ni ufahari. Jinyenyekeshe, usijionyeshe ulicho nacho ndani mwako sio chako, umepewa na Mungu. Hilo ni la kwanza tunapoona katika upendo wa Mungu, ni yule anayejinyenyekesha mbele za wenzake. La pili ni utii. Utii hapa si kwamba uwe kipofu, ni kwamba tumia akili yako, tumia utashi wako, lakini papo hapo ukumbuke hayo yote umepewa ni si ya kwa ajili ya kujivunia, ila badala yake kuyatumia kwa ajili ya wengine. Na ndio maana utajaribiwa sana katika fadhila hizi kuu mbili, unyenyekevu na utii. Wengi sana, hasa kutumia karama zetu, tuna majivuno mengi sana na kuwadharau wengine. Badala yake naomba utii mamlaka yaliyo halali. Na mara nyingi utajaribiwa katika huko kutii kwako, maana ukumbuke Mungu ameonyesha utukufu wake katika utii. Alijinyenyekeza na akawa mtii hadi kufa msalabani. Hiki ni kitendo cha fedheha kabisa, kufa msalabani, lakini Yesu ilibidi atii. Na kufanya hivyo utakisoma katika waraka wa Paulo mtume kwa Wafilipi sura ya 2 aya ya 6 hadi ya 8. Lakini utaona zaidi utii wa Yesu ambao ni mgumu kweli, pale alipomwomba Baba yake, naomba Baba, ikiwezekana kikombe hiki kinipitie mbali nisikinywe. Hapo ilikuwa kule katika bustani ya Getsemane, ambapo aliona mateso atakayoyapata kumtii Baba yake. Akamwomba huyo Baba yake, Baba, naomba sana Baba, mateso haya yanipitie mbali. Lakini papo hapo akaongeza, si kama nitakavyo mimi, bali mapenzi yako Baba yatimizwe. Hayo unayaona katika Injili ya Luka sura ya 22 aya ya 42 hadi ya 44. Na kama ukitamka kwa dhati kwamba unatafuta mapenzi ya Baba wa mbinguni, Mungu hakawii, atakuonyesha mapenzi yako papo hapo. Na hivi Yesu alipotamka kwa dhati mapenzi yako Baba yatimizwe, Mungu Baba akamtuma malaika toka mbinguni ampelekee Yesu kombe lililojaa damu. Maana yake nenda kafe kikatili, ndio mapenzi ya Baba yako. Hilo la kwanza, atakujibu pale pale. Pili, atakupa nguvu ya kutekeleza hayo matashi yake, hayo mapenzi yake. Yesu pale pale akapewa nguvu, akasimama. Hayo alipewa Yesu kwa kutimiza utii aliofanya Wa kwenda kufa msalabani. Na vivyo hivyo alivyofanya Bikira Maria. Aliogopa sana kuwapata mimba, lakini alipotamka mapenzi ya Baba yatimizwe, nitendewe kama ulivyosema, yaani hayo maneno kutoka kwa Mungu, niko tayari kuyatii. Papo hapo Bikira Maria akapata mimba, na papo hapo Bikira Maria akabaki bikira. Utawezeshwa mengine usiyoyajua kuyafanya kutokana na utii. Yesu kwa utii wake ametukomboa, na kwa utii wake ameingia katika utukufu. Bila utii angefufuka, angebaki alivyo. Ni kwa utii akafa akafufuka. Tukubali kutii ni jambo gumu sana, lakini ndilo linaonyesha upendo. Upendo wa kimungu utaonyesha wewe unavyotii. Tuwagumu sana kutii. Hivi ndugu zangu, tunapotafakari katika juma hili kuu, tutafakari Alhamisi Kuu kwa nyanja hizo za upendo wa Mungu katika kuweka Ekaristi Takatifu, katika kuweka sakramenti ya upadre na katika kutupa amri ya upendo, tupendane kama Kristo alivyotupenda, na tutapenda tu kwa unyenyekevu na kwa utii. Nje ya hapo usijidai una upendo wa kimungu. Katika kufanya hivyo utakuwa tayari kumshughulikia au kufanya kadiri ya mapenzi ya Mungu, na sisi tutafaidika si tu katika wiki hii kuu takatifu na Pasaka, bali katika maisha yetu na kumwendea huyo Kristo katika utukufu wake, na si peke yetu, ila kwa wengine. Wengine pia wanahitaji kuiga. Wewe unavyofanya wanakuangalia, na unavyofaulu wanakuja kukuuliza, au wanajua siri yako ya kufaulu, na wao wataiiga. Na siri kuu ni hiyo ya kufuata mapenzi ya Mungu katika unyenyekevu wote na utii. Tumsifu Yesu Kristo.